Haya, mnaona kama nilivyowaambia hayo yote majeneza haya. Kama unavyoona watu wengi wengi huko wanajiandaa kwenda kuzika hivi.
Mimi simwaminiaji huyu, hata nyumbani simwaminiaji. Wewe unaona majeneza atahitaji masokoni wanaweka majeneza. Haya makabati ya kuwekea nguo haya.
Hapa sio
Humu ukifungua mna nguo, mle mna nguo, mle mna nguo. Kabati
sasa kama nguo hapa, nguo zinafanya nini?
Ndugu yangu, acha mambo yako.
Hii majeneza watu wengi hao wanajiandaa kwenda kuzika. Unaona magari haya? Sasa
wanazika.
hey.
Sasa watu wanaikaliaje nani jeneza?
Ah, basi tukubaliane kitu kimoja. Nikifungua humo nikikuta ni jeneza nifanye nini?
Sawa, nakupatia vyote. Vyote.
Wewe una nini cha kunipa?
Vyote.
Ngoja tufungue uone. Sawa. Ah.
Mimi nilikwambia hili ni kabati la kuwekea nguo hili. Wametoa nguo wakaweka maji. Unaona?
Ah, hili hapa jeneza, hili hapa jeneza na
Wameweka vinywaji. Ndio maana nikakwambia kinywaji akili yako haiko timamu.
Mwanangu, achana naye huyu.
hili hapa jeneza, sema wameamua tu kuweka soda hili.
Kabati la kuwekea nguo.
Ah, wenyewe ndio wameamua hili kuwekea soda jeneza hili wanangu.
Hapa magari yake hapo yanapatikana rafiki hapa. Kama ni magari yanafika pale mbele mbele pale. Huko anasema tandika tandika tu, lakini pale mbele ndio Sinza anasimama pale.
Ah, basi tupeleke mwanangu.
Magari yanasimama mbele pale. Asikuwa kwa tusogee mbele pale. Ona boy, hapo ndio magari yanaposimama. Kama simama haya hapo ndio yanaposimama tokea huko. Sasa unakaa hapa, sema hapa hapa, subiri hapa hapa. Wewe subiri hapa hapa, magari yanakuja hapa. Sema nini mimi? Hapo kwenye town, kama kutoka hapa town, hapo kuna wengi leo hapo, usijua wampa wengi hapa wezi wezi nini tunajua. Hata kutoka na mwenye hapa downtown au sio? Yaani comforted, yani sio comforted. Yaani hapa hata nikikushika mimi mzigo wako leo una pressure. Wewe nikia begi lako mimi nikushikia.
Mpe atatusaidia huyu.
Mpe begi. Leta begi nikushikieni.
Atakusaidia huyu. Mpe begi.
Kampe tu.
Muda gani unachukua huko?
Sema nini mwanangu? Mimi kwanza nichukue sigara kwanza hapo kati. Sasa hivi narudi, dakika mbili nyingi narudi sasa hivi hapa.
Tabu basi mwanangu.
Yaani dakika sifuri nyingi sasa hivi narudi hapa.
Basi poa, haina shida mwanangu.
Mwanangu.
Subiri.
Subiri hapa.
Samahani kaka. Sisi huku wageni huku tumekuja kutafuta kazi huku, ila tumezunguka yani kutwa nzima toka jana mpaka sasa hivi.
Kwani nyinyi mmetokea wapi?
Sisi tumetokea Kigoma huko, ndo nyumbani Kigoma.
Ndio mmekuja kutafuta kazi huku?
Eh.
Aisee, ndugu zangu, kazi hazipo. Na kazi ni za shida sana. Yaani kwa kifupi hamna kazi.
Da.
Watu wana masters, wana degree, wana elimu yao lakini hamna kazi.
Ndugu yangu, naomba sana utusaidie. Tutafutie hata mbinu angalau tuweze kupata kazi ndugu yangu.
Kaka samahani, yani sisi tumesoma, tuko vizuri kabisa yani. Kazi yoyote ile, iwe ya nguvu, iwe ya kufanya sijui kukokota maroli nini, tunafanya sisi, tunafanya kazi kama hiyo.
Tunafanya
Huku umesoma, hujasoma, kazi hakuna. Lakini cha kuwasaidia, okay. Pale ofisini kuna nafasi moja ya kazi. Hii moja na nyie mpo watatu. Tunafanyaje?
hapo, lazima mmoja aende, kwa sababu mmoja akipata wote hivyo tumefanikiwa.
Tumepata.
Unaenda na huyu hapa huyu.
Nenda na huyu hapa. Mpeleke.
Basi haina shida. Kwa sababu nilikuwa naelekea hivi juu, ngoja nimpeleke ofisini alafu nitaendelea na shughuli zangu.
Sawa.
Basi wewe twende.
Amblisi!
Yaani ananisumbua sana. Yaani huyu ni rafiki yangu. Umenielewa? Lakini yeye anajipu sehemu mbaya. Kwa hiyo hataki mtu mwingine amuone. Kwa hiyo anataka mimi tu ndo nilione lile jipu nimtumbue.
Sasa kama jipu si ndio mfanyie hiyo operation sasa?
Sasa mimi nimtumbue jipu. Ila nitamtumbua. Umenielewa? Ndio. Ehe. Sasa bwana, mimi niseme tu, mimi wewe nimekugonga sio kwa kukudhamiria, nimekugonga bahati mbaya. Umenielewa?
Ya, wala hata usijali ndugu yangu. Unajua mambo yote Mungu ndo anapangilia. Matokeo yote haya ni mipangilio ya Mungu tu.
Ndio. Na ndio maana mimi sikukusudia. Ila kama ningekugonga vile ninavyotaka mimi, umenielewa? Ungeumia sana. Unajua mimi naendeshaga sana vibaya. Lakini nashukuru huyu kumgonga kwangu, umenielewa? Nilikuwa kama nimempushi sana.
Ina maana ulikuwa kama umempushi tu hivi ila hujagonga kabisa.
Ehe, na ndio maana dokta akasema huyu hajaumia sana ila amepata mshtuko, umenielewa? Kwa hiyo kama pressure tu, umenielewa eh? Lakini mimi natoa ushauri, hata serikali yetu pia inashauri wenye mambo ya usalama barabarani, umenielewa? Tunapovuka barabara tunatakiwa tuwe makini, haijalishi hiyo barabara iwe labda ya vumbi ama ya lami au vipi, umenielewa? Barabara ni barabara, mtu unatakiwa usiwe na mawazo akinifu, uwe na mawazo, umenielewa? Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu. Kwa hiyo ndio hiyo tu nilitaka nimjulie hali mgonjwa wangu, nijue anaendeleaje. Kwa kuwa unaendelea vyema ni jambo la kumshukuru Maulana. Ni hilo tu ndugu zangu, ndio maana nikawaita hapa nje tuzungumze sana.
Na mimi kitu ambacho naweza nikashukuru zaidi ndugu yangu, baada ya kunigonga tu kanipeleka hospitalini, nimeshukuru sana ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Kikweli Mungu akubariki sana.
Asante. Ila tuwe makini katika kutembea.
Na mi naweza nikasema shukrani sana ndugu yangu kama alivyotangulia kusema jamaa hapa. Ila ninamwona ni mbulu kweli kama chitule bake nino.
Wipopo ambwele nonse.
Sawa.
Bwana, nyinyi nimesikia kilugha tofauti hapa. Ina maana nyinyi ni wageni?
Sisi wageni huku tumekuja tunatafuta tu kazi kutoka huko nyumbani huko. Ndio tumekuja tunatafuta kazi tu. Kwanza tulikuwepo hawa watatu.
Watu watatu.
Sasa mmoja katupotea, kachukuliwa na jamaa tu, sijui amempeleka wapi. Kwa hiyo katika zile harakati za kumtafuta ndio ukaja ukamgonga ujamaa huyu.
Kwanza niwapongeze katika namna ambavyo tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana, na mmefanya kampuni imejipambanua na imekuwa kubwa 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 zaidi, kiasi kwamba niseme wazi katika soko la East Africa and Central tumeifukuza kabisa kabisa kamba ya nylon. Hivi sasa mkonge umejipambanua hivi, mkonge uko juu, biashara ya mkonge imekuwa kubwa sana sana, na kampuni yetu ndio inaongoza katika East Africa. Tumehitajika sana baada ya watu kugundua kwamba nylon inateleza. Ukifanya kazi katika nylon, ukifunga kitu kama maboti, special meli na nini, kamba ya mkonge ni nzuri zaidi kuliko ya nylon. Kwa ajili hiyo sisi tumeenda vizuri mpaka hivi sasa, na naomba mjipige makofi na wapongeza sana. Na pili, nilikuwa na ombi kutoka kwenu, na ombi hili litaambatana na zawadi. Ninataka mtu sahihi apatikane. Tunataka wafanyakazi wawili wapya wenye kujua haswa masuala ya promotion na marketing wise. Kwa ajili hiyo naomba miongoni mwenu tumpate huyo mtu au hao watu. Natoa nafasi hizo mbili, tupate hao watu watakuja kufanya kazi vizuri, kuiendeleza kampuni mbele na mbele na mbele zaidi. Kwa hiyo tangazo limekuja kwenu, kazi kwenu, na atakayefanikisha kutuletea hao watu wawili basi atapata zawadi, lakini kubwa zaidi atapandishwa cheo kutoka mahali ambapo mpo kwa sasa. Hilo ndio tangazo lenu kwenu. Kwa hiyo ninaomba muingie kazini mkafanye hilo jambo.
Sawa sawa.
Au katika hapa kwanza kuna mtu yote wa kuongeza jambo lolote? Maana kikao chetu ni kifupi sana ili utendaji ukaendelee.
Thank you my boss. Nanielewa? Yaani kwa mimi kwanza nitoe pongezi sana kwa kampuni.
Itifaki izingatiwe. Tumeelewa? Kwanza umesema kampuni yetu inakuwa kwa kasi sana. Hiyo yote ni kwa sababu ya juhudi ya wafanyakazi imara. Halikadhalika otherwise. Nikushukuru na wewe my boss kwa juhudi zako actually. Umenielewa eh? Mimi niseme asante na tunakuahidi kila kitu kitakaa sawa sana. Thank you very much.
Asante sana. Basi tukaendelea kuchapa kazi.
Asante.
Tukaendelee kuchapa kazi. Nawapenda na wakubali sana. Nyie ndio mmeifikisha kampuni hapa. Nawapenda sana.
Sasa nataka niulize kitu kimoja. Mmenielewa? Mmesema nyinyi wageni, si ndio? Je, mna elimu yoyote yani? Maana mmesema mnahangaika mambo ya kazi. Kwa hiyo mna elimu yoyote nyinyi wageni?
Elimu tunayo sisi.
Elimu tunayo.
Tunayo kabisa kutosha.
Eh. Aha. Sasa kama nyinyi mna elimu, mnaweza mkanithibitishia vipi? Mmenielewa kama nyinyi mmesoma, yani mna uthibitisho gani?
Udhibitisho kama vile nani, vyeti.
Yes.
Kama vyeti tunavyo.
Kweli?
Ya.
Vyeti vipo, alafu vipo kwenye begi langu pale.
Mnaweza ukaniletea hivyo vyeti nivione?
Vyeti vipo.
Ni 72, 72 tons. 72 tani 72. Kwa seti hiyo mipango kwa ajili ya hiyo safari tayari. Na allowance na kila kitu. Haya sasa. Haya, fanya hivyo sasa hivi chap. Jioni waondoke saa 11 12 waondoke sawa. Haya sawa. Fanya hivyo.
Good morning my boss.
Good morning. How are you?
I'm fine. Sasa bosi, ulisema kulingana na mfanyakazi wako yoyote, kama akileta mgeni ambaye ni mfanyakazi mahiri, utampa zawadi.
Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Na mimi hapo hapo nawaambia wafanyakazi wenzangu, usimhukumu mtu kwa kimo chake sana.
Ndio.
Mimi nimeleta.
Aha.
Ndio.
Umekuwa na haraka haraka ndugu yangu. Kwa CV hizi na kwa elimu hii walionayo na uzoefu huu wa kazi, mimi naomba niwaone tafadhali. Naomba niwaone na nahisi kazi watapata.
Ndio, nakushukuru sana bwana.
Sawa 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 sawa.
Wahenga bosi wanasema sherehe ya nyani kibwaya mkia. Asante sana.
Haya sawa sawa. Haya, asante ndugu yangu. Wananifaa.
Yaani kuna jambo nataka niwaambie, niwaeke bayana. Mmenielewa sijui?
Na tumekuelewa.
Ndio.
Maana siku zote hata nyumba ina msingi sana, lakini nyumba haijawahi kumeki hela ifungue biashara.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli ndugu yangu.
Umenielewa sijui eh?
Ya, vizuri sana.
Kwa hiyo kule mambo yameenda bayana. Nimezungumza na bwana bosi, ameangalia vyeti vyenu inavyotakikana.
Kweli.
Ameangalia vyeti, ameona kabisa mna matokeo mazuri, hata huko masomoni mmefanya vizuri sana.
Vizuri sana.
Ndio bwana.
Asante sana. Kwani tumepata kazi kabisa.
Ndio bwana. Mmepata kazi. Kesho mapema mnahitajika ofisini.